Leo tumefanya ziara na kamati ya siasa ya kata ya Vingunguti kwa lengo la kukagua ujenzi wa soko la kisasa ambalo linaendelea hapa Vingunguti. Nichukue fursa hii kwanza ya kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumshukuru Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Jiji la Dar es Salaam katika mradi huu tulitenga takriban milioni 54. Lakini baada ya kuona kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari namna mamalishe wanavyopata tabu, Mheshimiwa Rais akatuelekeza tufanye kitu kikubwa. Kwa hivi ninavyozungumza na nyinyi, jiji letu katika miradi mbalimbali ya elimu, afya pamoja na barabara, Mheshimiwa Rais Samia alitupatia zaidi ya bilioni 240. Lakini katika fedha hizo zaidi ya milioni 500 imeelekezwa kwenye ujenzi wa soko la kisasa hapa Vingunguti. Kwa niaba ya wananchi wa Vingunguti na jiji la Dar es Salaam, nichukue fursa hii ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na kumshukuru sana. Eneo hili kabla ya huu ujenzi lilikuwa linakusanya wafanyabiashara takriban kama 120. Bi maana kuanzia mamalishe, frame zile za maduka, lakini vile vile wale wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo ujenzi huu utakapokuja sasa kukamilika na kuwa soko la kisasa, tunatarajia kupokea wafanyabiashara zaidi ya 300. Maana yake kuna ajira mpya zitatengenezwa. Na Mheshimiwa Rais alituelekeza kabla hatujafanya maamuzi yote ya kuweka masoko, ni lazima tupeleke sehemu ambao wenyewe wanapapenda. Kwa eneo hili ndio lilokuwa lao la zamani. Kwa tulichokifanya, tulivunja ofisi ya serikali ya mtaa ya Majengo. Maana yake sasa eneo lote sasa tumelichukua kwa ajili ya kuweka soko hili la kisasa. Hapa tutakusanya mamalishe wasiopungua 60, lakini vile vile tutakuwa na vizimba vya biashara visipopungua 36. Lakini tutawakusanya ndugu zetu wa vinyago kwa sababu ni eneo ambalo liko machinjioni na wageni mbalimbali watakuwa wanakuja hapa. Lakini vile vile kutakuwa na sehemu maalumu kwa ajili ya kuchoma nyama. Nisiwe mchoyo wa fadhila pasipo kuwapongeza ndugu zetu wa mafundi. Wanafanya kazi kwa bidii na usiku na mchana, na unaona kabisa ratiba zao saa 12 ya asubuhi wanakuwa wako hapa. Kwa hiyo ni mradi ambao utakuwa ni mkubwa na mradi ambao utaleta majibu hususan kwa wananchi wa jimbo la Segerea ambapo dadangu Bonnah Kamoli analiongoza. Kwa hiyo wengi watakuja hapa kula nyama maeneo ya jioni. Kwa hiyo niwashukuruni sana na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana.
Napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha katika eneo hili la wafanyabiashara ambao wa kata hii ya Vingunguti, na tumekuja kuona maendeleo yanaendeleaje, na tunaona maendeleo yanaenda vizuri kama mlivyomsikia injinia. Nao mwezi wa 12 mwaka huu naona eneo litakuwa limekamilika na kuweza kukabidhiwa ili waweze kukabidhiwa wafanyabiashara. Tunamshukuru pia na diwani wetu kwa kuweza kusimamia miradi inayotekelezwa katika kata yetu ya Vingunguti. Tunamshukuru sana mama, tunasema asante.
Ahmed Mwarabu, mwenyekiti wa wafanyabiashara. Nishukuru serikali yangu tukufu, nimshukuru diwani wetu ambaye ni meya wa Ilala. Diwani ametupambania. Tulikuwa tunaishi kwenye tope, inshallah sasa hivi tunaenda kwenye kivuli. Hongera kwake, ingawaje mtamuona kawaida, ila ametusaidia sana sisi kwetu wafanyabiashara. Ilikuwa mvua jua letu, lakini leo Mungu anasaidia, inshallah tunakuja kuwekewa kivuli na tunaboresha biashara yetu. Tunaahidi kuwa tutalitunza ili eneo pindi tutakapokabidhiwa, na hamjapoteza chochote, mtakipata kutoka kwetu. Asanteni sana.
Tunaomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa jimbo la Segerea pamoja na Mheshimiwa diwani kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya kuwatumikia wananchi wa kata ya Vingunguti. Mimi Kumbilamoto nimemfahamu kwa muda mrefu sana na amekuwa ni miongoni mwa madiwani wachache sana ambao wamekuwa wana ndoto ya kuhakikisha wanaleta maendeleo kwenye kata yetu ya Vingunguti. Hapa mnavyoona, mimi nakumbuka sana ujenzi wa machinjio ya kisasa, mtu wa kwanza kabisa ilikuwa kati ya 2016 alikuwa ni diwani huyu Kumbilamoto, wakati naibu meya alishauri serikali kwamba Vingunguti panapaswa kujenga machinjio ya kisasa, na serikali ikapokea na ikajengwa machinjio ya kisasa. Lakini leo ameshauri serikali kuhakikisha tunapata soko la kimataifa kwenye kata yetu ya Vingunguti. Kwa sisi tunaamini kata yetu ya Vingunguti tuna diwani pekee ambaye ana uwezo wa kufikiri, ana uwezo wa kubuni Na ana uwezo wa kwenda kushauri na akawashawishi viongozi wakaweza kusikiliza mawazo yake na kuweza kutekeleza. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana viongozi wa serikali, lakini tuwatake sana wananchi wa kata ya Vingunguti waendelee kutuunga mkono, waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa diwani ili ndoto yake ambayo anaiota kuhakikisha Vingunguti na kuwa Brunei basi inaweza kukamilika. Asanteni sana.
Fundi naitwa Peter Kaombwe, ni fundi wa mradi huu hapa. Tunatengeneza shedi la kuchomea nyama. Tunategemea likamilike mwezi wa 12.